Of course nataka kombe, nadhani ligi haiko mikononi mwetu kama tulivyoshaongea. Kwa hiyo hii ndio silverware pekee yake tunapigania. Kwa hiyo of course we are happy na ushindi wa leo, lakini bado tuna kazi kubwa sana kufanya. Nadhani tulianza kidogo slow, tulikuwa sluggish. Tupoteza mpira in transition kirahisi sana, tuka encourage Mtibwa kuingia kwenye mchezo. Tukaweza kupata nani, kwa bahati mbaya tukapata red card, lakini napongeza wachezaji kuonyesha spirit, tuka regroup, tukupanic na kuweza kudominate mchezo baada ya hapo, kuwa patient kwenye ma attack zetu na tukaweza kushinda game. Kwa hiyo I'm proud of the boys. Pamoja hatukuanza vizuri, lakini tumeweza kumaliza vizuri.
Kwa muda mrefu mmecheza mkiwa pungufu, lakini mchezo ulikuwa upande wenu. Umefanya substitution moja baada ya red card ya Daniel Amoah, umemuingiza Maliku Ndoe. Nini ulikiona kwenye mchezo na kuweza kurudisha vijana mchezoni na kufanya vizuri?
Ujue tuna group zuri sana, tuna group la wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo I always believe, yani tukiwa na wachezaji hawa, tukiwa na discipline tu kidogo na concentration tukiongeza, tunamfunga mtu yoyote. Kwa hiyo ile belief ipo na tulivyoenda half time kipindi cha kwanza tukawaambia we still believe na tunaamini mnaweza mkaongeza goli, lakini you have to want it, lazima utake. Na kwa kweli leo pamoja tulianza vibaya, lakini tumemaliza vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana wachezaji.
Baada ya mchezo huu nusu fainali mnakutana na mshindi kati ya Simba na Ihefu. Hizi timu mbili zimekuwa zikiwasumbua sana ligi kuu Tanzania bara. Ihefu mmepoteza pale kwenye uwanja wake wa nyumbani, vile vile kwa Simba pia mnakuwa hamna matokeo mazuri mkikutana nao. Nini umekiwaza baada ya kupata ushindi kwenye mchezo wa leo?
It's one off game. I really hatujai tukutana nani Simba Ihefu, hii sio ligi, ni mashindano ya one off game. Kwa hiyo we believe in this team. Tuko disappointed na season yetu, kwa hiyo hichi ndio tunapigania na naamini tunaweza tukafanya vizuri sana kwenye mashindano haya.
Tutegemee kuona fainali Tanga Mkwakwani?
Yes. Asante.
Tukutana hapo tutazungumza.
Sawa.